Kwa majina naitwa Esther Noah Mwanyilu na ni mwanafunzi wa kidato cha tano shule ya Pandaheli Mbeya. Changamoto ilianza siku ambayo nilikuwa darasani, kuna mwanafunzi akaja akanambia unaitwa na Mwalimu Jimmy ofisini. Mwalimu Jimmy ni mwalimu wa nidhamu pale shuleni. Akawa akaniita ofisini, mimi nikawa nimeenda pale, nimemkuta alikuwa anasahisha, anamaliza kusahisha kazi za wanafunzi. Kamalizia pale, akaniambia nirudishie mlango, nikawa nimeingia mule darasani, mule ofisini. Nimeingia mule, akawa akaniuliza tu ulikuwa unafanya nini, nikamwambia tu nilikuwa nasoma darasani. Akaanza akawa yani akaniambia pale, Esther, mimi nakupenda, unaweza ukawa na mimi. Mimi nikamwambia mwalimu, hapana, mimi nakuheshimu kwanza mwalimu wa nidhamu ni mwalimu ambaye natakiwa nikiwa na matatizo na kukimbilia wewe. Sasa unaniambia mambo kama hayo, a a. Mwalimu tu akawa ananiambia sasa ukinikatalia utakuwa na hali ngumu mimi shuleni. Mimi nikawa nimemkatalia, nikawa nimetoka nimeenda darasani, nimerudi tu darasani, nikawa nimeendelea kusoma. Ila tangia siku hiyo mwalimu alikuwa akiingia darasani, yani lazima tu hawezi kutoka bila kidogo kaingia darasani, yani kwa nishajiwekea ile kichwani mwalimu akiingia lazima nitapigwa, akiingia lazima atanichapa hata kama sina kosa. Atatafuta chochote atanipiga, hata kama anapita tu pembeni atanipiga. Nikawa nimekaa hivyo mpaka tarehe 16 mwezi wa 5 tulikuwa tunafanya mitihani. Tumemaliza mitihani, tulikuwa tumechelewa kutoka, tumeenda kuchukua chakula. Tumetoka kuchukua chakula, tukawa tumefika bwenini, tumefika kwa kuchelewa. Fika tukala chakula, mimi nikachukua nikasema niende nikaoge, nikawa nimeenda kuoga. Nimeenda kuoga narudi bwenini, mwalimu akawa amefukuza maana muda ulikuwa umeshaisha. Mwalimu akawa amefukuza mule bwenini, nimefika mimi nikakimbia tu ndani, nikawa najiandaa vile kupaka mafuta nini. Mwalimu akawa ameingia, nilipo kupaka mafuta mwalimu akawa ameingia ndani mule. Kaingia, akaanza akawa ananipiga. Kwa nini upo mpaka sasa hivi huku bwenini? Mimi nikamwambia mwalimu tumechelewa kuchukua chakula. Ndio maana hivyo nimechelewa, ndio nipo navaa najiandaa kwenda darasani. Akawa ananipiga, akanipiga, akawa kanisukuma, maana nilikuwa bado nimevaa tu kanga. Kanipiga, kanisukuma kitandani, akawa amenifunika na blanketi kwa juu hivi. Amenifunika na blanketi usoni, kanibana vile, hata makelele anayopiga inakuwa inaishia mule mule tu. Akawa kanibaka. Baka ananiambia usitoe sauti. Kanilia pale, baada hapo akawa ametoka ameondoka. Mimi hapo sikupandisha hata darasani, nikabaki tu vile nalia, yani kwa nini mwalimu anifanyie hivi? Yani nikawa nimeumizwa na kile kitendo tu. Baadaye kesho tarehe 17 mwezi wa 5 hiyo, tulikuwa tumeingia darasani asubuhi kwenye mtihani wa physics. Tulikuwa na mtihani wa physics na biology siku hiyo. Tupo kwenye mtihani, nafanya mtihani na karibia kumaliza, madam yule aliyekuwa anatusimamia akawa amekuja kule nyuma, akainama chini akakuta kitabu. Akaniambia, akaanza kupanic, ananiambia wewe umeingia na kitabu? Nikamwambia mwalimu hapana, mimi sijaingia nacho, naomba nijielezee. Akaniambia hapana, umeingia nacho. Akawa anaita walimu wa somo hilo. Ananiambia mwalimu, njooni mumuone mwanafunzi wenu asomi anaingia na kitabu. Mimi nikamwambia madam, naomba nijieleze. Akachukua mtihani akawa ameuchana, akaniambia nianze upya. Akanitoa nje ya chumba cha mtihani akanipeleka kwa nje hivi, nikawa ameniweka, amenipa karatasi nianze tena upya mtihani. Nilipo nataka nianze mtihani, akawa kuna walimu wakawa amekuja mwalimu Mbugi na mwalimu Aule. Mwalimu Mbugi akawa amenichapa pale fimbo, akawa amenichapa fimbo takriban kama 6 hivi. Akawa amenichapa, mwalimu Aule akawa amenizaba mabao, akawa ananizaba tu hivi. Baada hapo akaniachia, nikawa mtihani sikuweza kumaliza kwa sababu nilikuwa nimeumizwa. Nimeumia, nimefanya mtihani hivyo hivyo, muda ulikuwa ushaisha. Kwa madam yule akakusanya mitihani ile, akaniambia tuongozane ofisini. Tufika ofisini kule, ofisi ilikuwa ni staff ya geography, mwalimu wa geography. Nimefika mule ofisini, akaniambia piga magoti, mwalimu Mbugi yule akawa amenipiga, alinipiga fimbo nyingi sana, fimbo nyingi sana. Mwalimu ule akawa ananizaba mabao hivyo, naambia mwalimu naomba nijielezee, wanisikilize, wananipiga hivyo. Sasa hivyo tumemaliza hapo, ikabidi nishuke dispensary, sikunywa hata chai, nikashuka dispensary, ibidi niende nikakaa, ndio maana tulikuwa tuna mtihani mwingine wa pili. Nikajikaza tu hivyo mtihani ule, nikajitahidi hivyo hivyo kufanya.
Dispensary gani?
Zahanati ya shuleni pale. Nikawa nimejitahidi hivyo hivyo, nimefanya mtihani wa pili ule wa biolojia. Baada hapo mimi nikawa nimeenda nimeshinda kanisani, nilikuwa nalia sana, yani kwa nini natendea kitendo kijana yake na leo tena nasingiziwa hivi. Yani nikawa naumia sana, nimekaa Nikachukua maamuzi ya kutoroka shuleni.
Kuna mtu yeyote ulimwambia kabla ya kutoroka kwamba kitendo ulichofanyia?
Hapana, hamna mtu ambaye niliweza kumwambia.
Katika kutoroka ulitoroka torokaje? Ulifanikiwaje kutoroka?
Siku hiyo form 6 walikuwa wamemaliza mitihani yao ya taifa, walikuwa PCB wamemaliza mitihani. Kwa hiyo pale getini walikuwa wanatoka tu, yani kulikuwa hamna ule ulinzi wa kusimamia kiasi hicho, hapana. Ilikuwa ni kawaida tu wanaondoka. Mimi nilikuwa nimetoka kama form 6.
Kwa hiyo ulipoondoka ulielekea wapi?
Nilipoondoka, yani nilikuwa, yani kwanza situation yenyewe nilikuwa frustrated. Kwani nilikuwa nimetoka pale nimeenda tu, yani nilikuwa naenda tu pasipojulikana.
Huyo muuza mkaa anayetajwa alikukuta wapi na ilikuwa kuwaje ukakaa naye kwa muda gani?
Huyo muuza mkaa, yani nilipotoka pale shuleni, nilitoka nimetembea pale usiku, nikafika kuna, yani usiku vile ilibidi nitafute mahali pa kulala, maana ilikuwa usiku sana. Nikapata tu sehemu kuna kama kakibanda, nikawa nimejilaza pale. Kesho yake asubuhi nikaanza tena safari, nikaja, yani ile kwenye kutembea nikawa nimeishia Maji Moto kule. Maji Moto nikawa nimepokelewa na mdada mmoja anaitwa Zena. Akawa amenipokea pale kwake, kulikuwa kuna, yani situation ilivyokuwa, nilikuwa nimefika pale kulikuwa kama kuna jiwe. Nimeenda nimepause nimekaa, akawa amepita mwenyekiti wa hiyo eneo. Amefika pale, then he was like, wewe mtoto wa nani, umepata, unafanya nini hapa? Nikawa nimemweleza tu mimi, yani hata jina nilidanganya, nikamwambia mimi naitwa Elika, nimetokea Morogoro, hivyo. Akawa akaniambia tu Zena, akamwambia yule mdada ambaye anaishi mahali pale, kaa naye huyu, nitakuja baadaye tutaongea vizuri. Maana ni binadamu, anaonekana tu ni binadamu tu anayejitambua. Kwa atakuwa na shida yake, mimi nitakuja baadaye tutaelewana. Kwa nikawa nimeishi pale kwa Zena for some time. Huyo muuza mkaa huwa anashuka kule chini, wao wenyewe wanafuata mkaa maeneo ya kule.
Kwa nini labda uliamua kutumia hilo jina tofauti?
Jina nilitumia tofauti, nilikuwa sitaki kujulikana, maana ni in case ningesema mimi naitwa Esther, yani lazima ningerudishwa. Yani lazima sawa naitwa Esther, nimetokea wapi, nikasema nimetoka shuleni nasoma pale, yani lazima ningerudishwa shuleni. Ningerudishwa shuleni, adhabu ingekuwa kali, yani kama ni manyanyaso ingekuwa zaidi ya pale niliyopata.
Okay, baada ya kukutana na muuza mkaa,
Yeye tulikutana naye, yani kule maeneo ya kule ukiwa mwenyeji, yani easy kujulikana, maana watu wa kule wote wana ushikamano, wanajuana wote. Kwa mimi nilipokuwa, yani kila mtu, yani hata yeye mwenyewe muuza mkaa aliponiona tu akasema hivyo, wewe sio mwenyeji wa huku. Mimi nikamwambia ndio, mimi ni mkazi wa Morogoro, huko nimekuja tu kutafuta kazi. He was ready kunisaidia kupata kazi. Akaniambia tu mimi, sasa kama unatafuta kazi huku, sisi huku kazi zilizopo ni mashambani, kulima hivyo. Sasa hizo kazi utaziweza wakati unaonekana mtoto, wewe sio mtoto wa huku. Akaniambia ana dada yake anakaa huku mjini Mbeya, ana duka, anatafuta mtu wa kukaa pale dukani. Kwa in case kama nitakuwa tayari kwenda, nimwambie, ataongea na dada yake huyo, then itakuwa hivyo, yani nitaenda. After some time mimi nikamwambia tu nipo tayari, akanichukua akawa amenipeleka, lakini kwenye kufika huku akawa ameniacha kwa dada, aliniacha kwa dada yake, lakini sio huyo mwenye duka. Akawa amefika pale, akawa kama kanidump pale, nikawa nimekaa nikiwa nasubiria marejesho, lakini hakuwahi kuwasiliana ni wala kuongea tena. Sijui sasa alipotelea wapi, ila ndo pale nikawa naishi kwa yule mdada ambaye mpaka mapolisi wakuja kunikutia pale.
Labda ilikuwa kuwaje siku wanakukuta pale?
Wananikuta wapi pale?
Kwa huyo mdada, kuna mtu aliwapa taarifa au ilikuwaje?
Mapolisi
Ilikuwa kuwaje mpaka wakafika hapo, walikukuta katika hali gani?
wenyewe mapolisi wanapodai walipata, kuna mtu aliwataarifu, yani kuna mtu aliwasiliana na, maana si taarifa ilitoka, kwa kuna mtu aliwasiliana na wazazi kwamba binti yenu nimemwona sehemu fulani fulani, njoeni tukutane. Then wazazi wakawa wamewasiliana na polisi. Wamewasiliana na mapolisi, then siku hiyo mimi nilikuwa nimekaa tu ndani mule, nimekaa tu hivi ndani mule, nikashangaa tu watu wameingia, walikuwa wamevaa kiraia, sio kwamba unaweza uka notice kwamba wenyewe ni mapolisi, hapana. Walikuwa kiraia, wamefika pale tu wakawa wamenichukua na kunipeleka kwenye gari.
Kabla ya wajaja ulikuwa hujapata taarifa kuwa unatafutwa?
Siku hiyo asubuhi nilikuwa nimewasha redio, ndo nilikuwa nimesikia, ilikuwa ni Kiss FM, ndo alikuwa anatangaza kuhusu waziri mkuu alipotia neno kuhusiana na mimi. Ndio.
Hapo ndo ulipata taarifa. Okay. Labda baada ya hapo kukamatwa kupelekwa kwenye kituo cha polisi, labda ilikuwa aje tu, unaweza kutueleza kwa ufupi?
Pale amenichukua, wakamchukua na yule mdada ambaye tulikuwa naye pale.
Ongeza sauti kidogo.
Wamenichukua, wakanichukua na yule mdada pale, wakawa wametupeleka kituo cha Mbalizi pale kwa ajili ya mahojiano. Tumefika pale wakawa wamenihoji, nimejieleza, afu wenyewe ndo wakawa wanaandika maelezo ya leo. Nimejioji, nimeeleza pale, wakawa wameandika maelezo, ingawa mimi yani sikuyasoma maelezo, wenyewe ndo wanaandika. Baada hapo tukawa tumeenda kwa mkuu wa mkoa, alikuwa anataka kuonana na mimi. Tumefika pale kwa mkuu wa mkoa, ndo pale waandishi wa habari wakawa wametuhoji hivyo. Na kipindi tunahojiwa, muda ule nataka kumuelezea Mwalimu Jimmy, walinikatiza wakawa wananipa maelezo ya kujielezea mwenyewe. Kwa mimi nikasikiliza tu, nikawa nimeeleza kama wenyewe wanavyotaka nieleze.
Hapo
Wakati namuelezea Mwalimu Jimmy ile nasema naomba serikali nisaidie kumkamata Mwalimu Jimmy, walinikatisha. Wakawa kuna maelezo ambayo wenyewe wanataka ndo niyaelezee. Kwa mimi nikaeleza kama vile walivyokuwa wanataka wenyewe. Tumetoka pale kwa mkuu wa mkoa, tukapelekwa tena kituo chingine. Kituo chingine pale
labda waliokuwa wanakwambia hivyo ni wakina nani? Maaskari, watu wa kawaida?
walikuwa ni maaskari wale waliokuwa pale. Baada hapo tumetoka pale nje, pale pale eneo lile la mkuu wa mkoa, tulikuwa kwenye gari, akaja RPC. Akaja pale akaniuliza kwa nini ulisema Mwalimu Jimmy akamatwe, shida nini? Nikawa nimemuelezea vile kwamba alinibaka. Basi akawa tu ameondoka, hakuongea chochote. Baada hapo tukapelekwa kwenye kituo chingine cha polisi, wakaanza tena kuandika maelezo yale ya kwangu tena. Wameandika maelezo, akawa amekuja afande mmoja, amefika pale akawa amesoma yale maelezo akasema mbona kuna maelezo mtoto alilalamika kuhusu Mwalimu Jimmy hamjaandika hapa. Akasema tunaenda kuyaandika. Kufika kule wakaanza kunilalamikia mbona hivyo, mbona kuna maelezo kutoa. Mimi nikasema mimi maelezo yote nimeyatoa, ila wenyewe hawajaandika. Nafika kule mapolisi wale wakawa wanalalamika, wewe utakuwa unamsingizia Mwalimu Jimmy, wewe unamsingizia sijui hivyo. Mimi nikasema simsingizii, ila kama mnaona mnamsingizia ni sawa, lakini mimi sijamsingizia, mimi nasema ukweli ule kwa sababu nataka haki itendeke hivyo. Ndio baada hapo wakawa wameandika maelezo.
Tulipata taarifa kuwa ulipimwa, ukakuta huna ujauzito au hujafanyiwa kitu chochote.
Ndio nilipimwa. Ndio.
Vipimo, labda katika mazingira ya vipimo ulipimwa,
Ndio nilipimwa.
Majibu yalitokaje au uliona mazingira yake? Au kama umeingiliwa kwa umebakwa au hawakupa taarifa hizo?
Vipimo tulivyopima tukiwa kwa mkuu wa mkoa ilikuwa kwa ajili ya mimba. Nilikuwa na negative, nilikuwa sina mimba. Bado pale polisi wenyewe kulikuwa kuna PF3, ilibidi twende hospitalini kupima kama nina mimba, kama nina ukimwi na ni kuingiliwa. Kwenye mimba kukuta negative, kwenye magonjwa yote ya zinaa, ukimwi yote walikuta negative. Ila kwenye kuingiliwa ilikuwa ni sexual assault. Yaani kwamba kuingiliwa niliingiliwa na yani ni kama kubakwa. Ndio walichokuta.
Okay, kwenye kituo gani? Zahanati gani ambapo Meta?
Meta Mbeya.
Labda baada sasa hivi unaendelea na masomo?
Bado sijarudi kwenye masomo bado.
Yes. Labda ningetaka kufahamu, ungetamani usaidiwe katika mazingira gani au ungetamani kuwaambia nini watu au serikali?
Kama ni msaada, nilikuwa naomba sana haki itendeke. Maana kama mimi nitapuuziwa inamaanisha wasichana wengine nao watateseka, hata wanafunzi wengine wataendelea kuteseka hivi hivi, kama yani watapitia shida ile ile. Yaani wasichana wengi watazidi kudhalilika, watazidi kuumizwa hivi hivi, wengine watapoteza masomo kama nilivyokuwa napoteza mimi.
Unatamani kurudi kwenye shule ile ile?
Hapana, shuleni pale siwezi kurudi.
Unatamani kumwambia nini Rais Samia kama mwanamke, rais mwanamke ambaye amekuwa akitetea haki za wanawake?
Kama rais ambaye huwa anatetea haki ya wanawake, atetee na hii haki. Maana hapa nitakuwa nimeokoa wanafunzi wengine wa pande hili, wanafunzi wengine, wasichana wengine wa shule nyingine. Kwa kama rais naomba aendelee kutetea haki na hata hili alisimamie.
Jambo lingine nitakalosema ni kwamba mi kama kusoma nitarudi kusoma na nitasoma kwa bidii.
Labda kisaikolojia unajisikiaje, au wazazi wako baada ya kupata taarifa kuwa iko hivi na wao ulipowaeleza ilikuwa rahisi kukuamini?
Wazazi walikuwa mstari wa mbele kutaka kunisaidia. Yaani waliumizwa sawa, yaani sio kwamba hawakuniamini, waliniamini ni tofauti na nilivyofikiria mimi, ila ni waliniamini na ndo wapo mstari wa mbele kabisa kutaka haki yangu ipatikane.
Ili sijui kama lina ukweli, wale ambao wanasema kwamba kwa desturi ya nyuma tabia yako sio nzuri, mwenendo wako sio mzuri, hususan kwenye masuala kama hayo, labda unawaambia nini hao?
That's what, yani hiyo ni wenyewe wanavyosema hivyo, ila hawajaishi na mimi kunijua vizuri. Watu wangu wa karibu ni ndugu zangu. Kwa hiyo ingekuwa ni wenyewe wamesema, labda watu hapo ndo wangesema kwa sababu anaishi nao ndio, lakini wenyewe hawajaishi na mimi, kwa hiyo hawawezi wakawa wananijua kiundani kiasi hicho. Cause yani haina ukweli wowote.
Ilionekana kusambaa kwamba ni wewe uliiacha kanisani, ilikuwa ni kweli? Na kama ni kweli, kwa nini uliacha hiyo barua?
Barua ndio niliacha shuleni, nilikuwa kanisani pale, kipindi nimesema nilikuwa kanisani pale, nilikuwa na barua ni kweli niliacha kanisani, kipindi niliposema nilikuwa kanisani pale ndo nilikuwa nimeandika hiyo barua.
Ongeza sauti.
Niliandika nikiwa na hisia kali na maumivu yale. Yaani mimi huwa napokuwa kwenye nimekutwa na shida huwa napenda sana kuandika. Ya ndio.
Ulipoandika ukaiacha tu.
Niliacha tu pale kanisani.
Kwa hiyo ile barua ina ukweli, iliandikwa na wewe.
Ndio imeandikwa na mimi.
Okay. Labda uliamini kwa kuandika hiyo barua watu wataiona au wataisoma?
Niliamini lazima wataisoma.
Labda unaweza ukatukumbusha wasiofahamu ambao hawakupata fursa ya kuona hiyo barua, labda uliandika nini kwenye barua hiyo? Mimi nafahamu, lakini wengine ambao hawafahamu, uliandika kitu gani?
Barua niliandika kuhusu manyanyaso ya Mwalimu Jimmy. Ingawa sikuelezea hiyo situation ya kubakwa, ila tu nilielezea manyanyaso ya Mwalimu Jimmy.
Mpaka sasa hivi jeshi la polisi linakupa ushirikiano kwa upande wako au umeitwa tena kwenye kituo cha polisi?
Hapana.
Kuna vitisho vyovyote au onyo yoyote umepewa kwamba ukitoa hizi taarifa za kweli itakuwa tatizo kwako?
Hapana. Onyo nilipewa tu kipindi kile naelezea tu kuhusu Mwalimu Jimmy hivyo kwamba alinibaka. Wakati wananitishia hivyo kwamba unaweza utakuwa wananilalamikia kwamba mimi namsingizia hivyo.
Asante.
Kwa majina naitwa Evaresta Yobu Takule, ni mama mdogo wa Esther Noah Mwanyiru.
Tumemsikia Esther akieleza mambo mengi sana.
Ndiyo, ndiyo,
Kuna yaliyotokea kwa umma tuliyotangaziwa na lakini stori yake anayoieleza ni tofauti.
ndiyo,
Lakini kama mzazi naamini ulikuwa sehemu ya kwanza kusikia alichokieleza na kinachoelezwa. Labda baada ya kueleza kwa undani, wewe kama mzazi ulisikiaje na ulipokeaje taarifa hizi?
ndiyo. Kwa kweli niliumia kama mzazi. Kwanza ni kitendo cha udhalilishaji, kwa sababu vitu ambavyo vilikuwa vina publishiwa kwenye vyombo vya media viliniumiza, kwa sababu watu wengi hawakujua undani na mtoto hakupata nafasi ya kujieleza. Yamkini wangekuwa wamempa nafasi ya kujieleza, nadhani ukweli ungejulikana kabla ya kupublish hili jambo tofauti na muonekano ambavyo jamii imeichukulia. Lakini ni jambo ambalo linaumiza sana, hata mapokeo yake yalikuwa ni ya maumivu mno, na hata siku ya tukio mtoto alipokamatwa mimi nilikuwepo. Ko nafahamu kinagaubaga situation iliyokuwepo pale, lakini tulifanya kama tulivyoelekezwa nini tufanye kwenye vyombo vya habari, lakini hawakutupa uhuru.
Labda mlielekezwa nini? Mlielekezwa nini labda kwa upande wenu?
Kwa mtoto alionekana alitaka kueleza mambo yaliyomsibu, lakini hakupewa uhuru huo. Aliambiwa tu atoe shukrani.
Aishukuru serikali na ahidi kwamba atasoma.
Labda kama mzazi ungependa mtoto asaidiwe nini au ungetamani kuiambia nini serikali hii ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mwanamama Rais Samia Suluhu Hassan?
Mimi rai yangu kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naomba atusaidie huyu mtoto apate haki yake. Atusaidie mtoto apate haki yake. Mtoto anataka kusoma. Anahitaji kusoma ili atimize ndoto zake na yuko tayari kwa hilo.
Labda kama wazazi mlichukua hatua gani hususan kumsaidia kisaikolojia kama hii hali aliyoieleza? Mnaona tatizo lolote linampitia la kisaikolojia na mngetamani apate msaada wa kisaikolojia?
Ni kweli hilo tunahitaji apate msaada zaidi, japo tumejaribu kukaa naye karibu, tumejaribu kupata ushauri kwa watu wa saikolojia tofauti tofauti, lakini tungehitaji zaidi kumfanyia counseling zaidi. Ili alipokee kama lilivyo, yani alichukulie kawaida, ili aweze hata atakapoenda kwenye masomo basi aweze kuperform akafikia yale malengo yake.
Asante. Baada ya kufahamu ukweli, labda kuna jitihada zozote ambazo mlizifanya za kuelekea kwenye kituo cha polisi kutaka kutoa taarifa tena kwamba mtoto anasema hivi, au kulingana na mazingira mliyoyaona kwenye jeshi la polisi wakati ule inafanyika, mmekosa imani?
Ni kweli ni kutokana na mazingira yalitufanya tukose imani, kwa sababu kuna vitu vilitamkwa kwamba hatujawahi kufika kwa mkuu wa wilaya, na hicho kitu ambacho sio kweli. Kwa mkuu wa wilaya niliingia mimi mwenyewe. Mimi kama mama mdogo nilienda na baba mlezi wa Esther Noah, tukaonana na mkuu wa wilaya, na mkuu wa wilaya akatusaidia mawasiliano na OCD wa kituo cha Utengule. Tukaenda kuonana naye siku hiyo hiyo baada ya kutoka kwa mkuu wa wilaya. Lakini vitu vimeenda tofauti kabisa, vimeelezwa tofauti, lakini tulifika kwa mkuu wa wilaya, tulifika kwa OCD.
Asante.
Ndiyo.
Inatosha.
Labda ushauri.
Labda ushauri kwa walimu au watuhumiwa, watu ambao wanahusika kufanya vitendo vya ukatili kiasi hicho kwa wanawake au kwa mabinti. Ungetamani labda kifanyike nini mashuleni ili kuepusha hizi hali na mazingira?
Ushauri wangu ni watoto wa kike wanatakiwa kusikilizwa. Walimu wanatakiwa kuwa, walimu hasa wa kike wanatakiwa kuwa karibu na wanafunzi pia. Kwa sababu kama ukiangalia scenario ya mtoto huyu utokaji wake shuleni, shule ilieleza kwamba mtoto alitoroka tarehe 18. Na katika utorokaji huo kwamba matron alikiri kwa kinywa chake kwamba alimuona Esther na mwanafunzi mwenzie wakimkimbia bwenini, na akaagiza wanafunzi wa form 6 waliokuwa wanamaliza mitihani yao kipindi hicho wawakimbize, lakini baada ya kuwakimbiza kwamba wakatokomea kusikojulikana. Na ni scenario ambayo sio ya kweli. Mtoto mwenyewe amekiri aliondoka shuleni tarehe 17 jioni na alitoka getini. Sasa hiyo scenario ya mtoto alitoka tarehe 18 na wakamuona, si unaona kwamba hapo kuna mazingira pia ambayo yanatengenezwa ambayo si ya kweli.
Yes.
Kwa sasa hapo tena kwamba unampeleka mtoto shuleni unajua kwamba yuko na walezi, lakini bado walezi hao hao wanatunga taarifa ambazo zisizo za kweli.
Asante. Labda kuna maneno yamekuwa yakitajwa tajwa
Ndio.
kwamba mtoto mwenendo wa tabia zake sio rafiki. Huenda labda ndo zikawa zinatajwa tajwa labda kuendana na sehemu hii. Labda nyie kama wazazi, mwenendo wa tabia za mtoto ukoje?
Kwa kweli kwa mwenendo wa mtoto nyumbani, hizo tabia wao wanazozieleza hakuwa nazo. Yaani kama alikuwa nazo ni wao shuleni, sio nyumbani. Mtoto hizo tabia hakuwa nazo kiukweli. Kwa hiyo kama kuzipata amezipatia shuleni. Maana amesoma katika ile shule miaka 5, alisoma form 1 mpaka form 4 kamaliza, na alifanikiwa kufaulu kwa ufaulu wa division 1 pointi 13. Na mwenyewe kwa ridhaa yake alichagua mchepuo wa PCB, alitaka asome PCB na akaenda kweli hapo hapo shuleni Panda Hill wakampokea. Kwa mimi nadhani kwa miaka yote aliyokuwepo hapo, kama hizo tabia alikuwa nazo na ni tabia ambazo hazivumiliki au hazikubaliki kwa utaratibu wa shule, tulipaswa kama wazazi kupewa taarifa. Lakini hatukuwahi kupata taarifa yoyote kutoka shule kuhusu utovu wa nidhamu wa mtoto wetu. Yaani hilo nakiri, na hawajawahi kutupa taarifa ya aina yoyote kuhusu utovu wa nidhamu wa mtoto. Mpaka lilipokuja kutokea hili tukio ndo zikaanza sasa kutoka habari ambazo zimeleta sintofahamu.